Ndugu yangu, nilikuwa napita jana kwenye moja kati ya blogs kubwa nchini Marekani inaitwa Hip Hop DX. Wao wameposti baadhi ya vitu ambavyo walivinotice kwenye video Nokia, video mpya kwake Drake ambayo ameiachia hivi karibuni.
Yeah.
Na kwenye hiyo video kuna vitu vingi ambavyo Drake amevirudia ambavyo rapper Kendrick Lamar ameshawahi kuvifanya. Kwanza ameonyesha kile ambacho Kendrick alikifanya kwenye show ya Super Bowl halftime show ambayo alifanya mwaka huu. Kendrick kwenye zile show ukiangalia alikuwa anacheza katikati ya madansa zaidi ya 100.
Yeah.
Ndicho ambacho pia Drizzy Drake amekifanya kupitia video yake mpya ambayo ameiachia hivi karibuni inaitwa Nokia. Lakini ukiacha hivyo pia ukienda kutazama video ya kwake Drake, amini Kendrick Lamar kwenye dakika ya ngapi? Ngoja nikwambie, kwenye dakika ya 8 na sekunde 8, kwenye dakika ya 3 na sekunde 8 Kendrick Lamar anafanya handshake, yani anasalimiana kwa mkono na mshikaji wake. Then kuna sign fulani zimeonekana. The same to Drake pia kwenye video yake mpya inavyoanza mwanzoni kabisa inaonekana anafanya handshake na mshikaji wake na anafanya ile style ya mikono ambayo Kendrick Lamar alishawahi kuifanya kwenye video yake ya Not Like Us.
Yeah.
Lakini sio hivyo tu, kwenye dakika ya 3 na sekunde 31 Kendrick Lamar huwa anacheza kwa kuweka mikono kwenye hoods ama sweta ambalo alikuwa amelivaa.
Yeah.
The same to Drake amefanya hivyo kwenye video yake mpya ambayo inaitwa Nokia na Visualize ametoka hivi karibuni. Tukio jingine ambalo Drake amelichukua kutoka kwa Kendrick Lamar ni tukio ambalo Kendrick Lamar aliliweka kwenye dakika ya 5 na sekunde ya 2 ambapo Kendrick Lamar alionyesha kama amemfungia bundi kwenye cage, ile sehemu ambayo wanyama huwa wanakaa, labda unamweka ndege, kasuku na nini.
Yeah.
So kuna bundi alikuwa amefungiwa ile sehemu. Tukio kama hilo Drake ameliweka kupitia video yake inaitwa Nokia, lakini yeye ameonyesha kama vile bundi wako free na hajaweka mmoja, ameweka bundi watatu.
Yeah.
Tukio jingine ni tukio la uchezaji ambalo Drake amelitumia kwenye video yake ya Nokia, alishawahi kulitumia pia Kendrick Lamar kwenye show yake ya Super Bowl halftime show.
Kripo, yeah. Yeah.
Umeelewa sijui. So kuna matukio fulani nimeona Drake ameyatumia ambayo Kendrick Lamar alishawahi kuyatumia kwenye video yake.
Hakika.
Nikawa najiuliza maswali mengi kwamba hili beef linamnufaisha namna hiyo Drake kiasi cha kwamba kutumia matukio ambayo jamaa ameweka. Lakini kingine pia kwenye video ya Drake amemweka the same NBA superstar anaitwa Commos kama sijakosea, ameonekana pia kwenye video ya Kendrick Lamar.
Yeah. Mwanaye sana Drake yule. Yeah.
Amekuja kuonekana tena kwenye video ya Drake akiwa amewekewa shingoni viatu, nadhani ni Yeezy zile.
Yeah.
Nikajiuliza kwa nini Drake ameamua kufanya hivyo while alikuwa na ubunifu mkubwa kutengeneza video yake.
Hakika. Kwanza kuanzia hapo kwenye suala zima la symbolism. Symbolism hii ni tabia ya K-Dot, bwana Kendrick. Tushamuona sana video zake, show zake, waga anatumia symbol. Yaani unatumia akili nyingi sana kuelewa huyu jamaa alikuwa anajaribu kudeliver kitu gani. Ndio kitu ambacho bwana Drake pia kwenye video ya Nokia ametumia symbolism ambazo hizo hizo pia anazitumia K-Dot. Ukweli ni kwamba biashara ya Drizzy Drake kuna namna kama imeyumba kwa asilimia kubwa sana. Na sasa hivi conversation kubwa ambayo inaendelea ni kwamba kama kuna vitu vingi sana vinatumika kumpush bwana K-Dot, vitu ambavyo vinamfanya bwana Drake na mashabiki zake kwa ujumla kama vitu vyake vinayumba hivi. Kwa hiyo alichokifanya Drake ni comeback. Angekaa kimya na watu walikuwa wanaisubiri sana hii comeback kwa muda mrefu sana, kwa sababu Not Like Us ukweli ni kwamba imekuwa ni hit song ya dunia. Yani imagine mtu amekutolea diss track alafu hiyo diss track imekuwa hit song ya dunia. Yani sasa hivi hata mtu ambaye hafuatilii music lakini ukimwambia Not Like Us ni kitu ambacho anakifahamu. Yani dunia nzima imeshtuka, ma TikTok challenge na nini, vitu vimekuwa vikubwa sana.
Sure.
Sasa inaumiza Noe kuona kama wewe ni msanii kwenye career yako mtu amekupiga diss track ambayo amekwenda kuhit duniani, unatafuta na wewe comeback yako utarudi vipi na usionekane kinyonge. Ukipita kwenye page za Drake au matukio mengi ya Drake, mashabiki wake wengi sana walikuwa wanadai bwana Drake, mbona kama kimya, hebu fanya kitu. Na wengine walikuwa wanaenda mbali zaidi wakihisi kwamba inaweza kuwa ni end of career ya Drake. Watu walikuwa wanaenda mbali kiasi hicho.
In short, kuna vitu havina comeback.
Havina comeback.
Yaani alichokifanya sure, alichokifanya Kendrick Lamar, unajua amefanya kitu kikubwa.
Hii Nokia nyepesi sana kwangu mimi. Yeah. Kubwa.
Diss track ambayo ametengeneza, sisi kama dunia pia tumeshangaa. How come kwanza ndo diss track ya kwanza kidunia kuchukua zaidi ya tuzo 5 kwenye tuzo kubwa za muziki, inazungumzia Grammy.
Imagine. Yeah. Yeah.
Alafu akaenda kuperform kwenye Super Bowl. Alafu pia naona kuna tangazo niliona kwa DJ Mustard kwamba inaelekea kukaa kuna show pia kati ya DJ Mustard Kendrick Lamar pamoja na SZA ya pamoja.
Na SZA. Yeah, hiyo ndo alikuwa wanaitangaza sana. Nadhani soon tu itatokea.
Umeelewa?
Yeah.
So unaona namna ambavyo Kendrick Lamar anazidi kufaidika na hichi ambacho kinatokea.
Japokuwa bwana Drake na mashabiki zake wenyewe ni kama hawakubaliani na hiki kitu, wenyewe wanadai ya kwamba kinachotokea sasa hivi ni kama ni mpango fulani ambao unatengenezwa na medias na watu wengi sana kumshusha bwana Drake, lakini mbona kama imekubali automatic jamani?
Mambo ya kupandikizwa. Not like us. By the way,
Wewe.